Joseph Cherorot has urged the Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union to consider the government's proposed return to work formula. Speaking during a funeral service in Londiani Ward, Cherorot highlighted the government's efforts, including the issuance of letters to interns. The Kipkelion East MP at the same time revealed plans for the elevation of Kericho Sub-County Hospital to a level 4 facility as part of the preparations for the construction of the proposed Londiani Hospital.
Na serikali wamejaribu iwezavyo wapate kurekebisha, wapate kuongea, na imepata kitu kidogo. Ningependa kuambia hawa wasitupatie condition. Na wale interns ambayo mko na mabarua kwa email zenu ambao mlitumiwa, please pick your letters and report. Come next year, hii mambo ambayo CPA ilikuwa imefanywa, interns walikuwa wanalipwa 206, 200,006. Na ningependa kusema kwamba wakati serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, hii ya Kenya Kwanza, walipoketi wakaona it is not manageable, they reduced it, tuka reduce.